Wastahili, ewe Yesu. Wastahili Bwana, wastahili, oh, sifa za moyo wangu. Uliniumba ili nikuabudu. Wastahili, e Mungu wangu, wastahili, ewe Yesu. Wastahili Bwana, wastahili, sifa za moyo wangu. Uliniumba ili nikuabudu. Wastahili, e Mungu wangu, wastahili, ewe Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu. Uliniumba ili nikuabudu. Wastahili, e Mungu wangu, wastahili, ewe Bwana. Wastahili Yesu, wastahili Bwana Yesu, uliniumba ili nikuabudu. Wastahili, e Mungu wangu, wastahili, ewe Yesu. Bwana wastahili, wastahili Bwana wangu, ili nikuabudu. Wastahili, e Mungu wangu, wastahili, ewe Yesu. Mungu wastahili, wastahili, milele yote. Ili nikuabudu. Wastahili, e Mungu wangu, wastahili, ewe Yesu. Mungu wastahili, wastahili, Baba, uliniumba ili nikuabudu. Wastahili, e Mungu wangu, wastahili, ewe Yesu. Bwana wastahili, wastahili sifa za moyo wangu. Uliniumba ili nikuabudu. Wastahili, e Mungu wangu, wastahili, ewe Yesu. Haleluya. Oh, haleluya Bwana, unastahili sifa zetu Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili utukufu wote Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Praise Lord. Wastahili kuabudiwa. Wastahili Kondoo wa Mungu.
Oh, yes, you are worthy.
Wastahili Jehova.
You are worthy, worthy, Lord.
Wastahili, wastahili.
Unastahili.
Ramashando Robosaramas.
Hallelujah, Lord.
Iramashandaramasanda.
Oh, yeah, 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 yeah.
Iramashando Robosukarabazan.
Oh,
Iramashanderere Bosokoroborianda.
hallelujah.
Itakasere Borianda Ramashanda.
Lord, we worship you.
Mikaramando Robo Sekeremanda.
Praise, we give you honor, Lord.
Iramashandorobosokoroborianda Ramasa. Irabarabarabashanderere. Irabarasoko Borianda Rabasanda. Irabashande Bekera Barabara Sanda. Irasoko Borianda Masura Baka. We give you the glory, O Lord. We magnify your name. We worship you today. There is none like you, Lord.
Oh, yes, Lord.
There is none like you, Lord.
No one is like you, Lord.
Thank you, Lord. Baba wetu wa mbinguni, pokea sifa, pokea utukufu wote jioni ya leo. Hakika Bwana, tunatangaza kwamba unastahili, wewe uliyetuumba ili tuweze kukuabudu. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako maishani mwetu. Asante kwa huruma na rehema zako kwetu. Asante kwa wokovu Bwana. Asante kwa mambo yote ewe Bwana. Tunakushukuru. Jioni ya leo tunanyenyekea mbele zako. Tunazidi Bwana kupokea msaada wa Roho wako Mtakatifu, tunazidi kupokea ufunuo wako, tunazidi kupokea Bwana neema yako kutuwezesha. We thank you, our Father, as we submit ourselves to you, as we cover ourselves under the blood of Jesus. We give you glory, we give you honor and praise. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Asanteni waimbaji. Amen. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha katika ibada ya jioni ya leo na pia wale ambao wanaungana nasi kwa njia za mtandao. Karibuni nyote tunapoendelea na mafundisho ya Biblia jioni ya leo. Na kwa majuma mawili ambayo yamepita, that is the last two Wednesdays, we have been doing a study on the book of Joel in relation to our times. Tumekuwa tukifanya mafunzo kutoka kwa kitabu cha Yoeli tukilinganisha na nyakati ambazo tunazoziishi. Na nilisema mara mbili, Wednesday ya kwanza na pia last Wednesday, ya kwamba sehemu moja ama sehemu fulani ya kitabu ama ya unabii wa Yoeli haikutimia katika wakati wake. There is a part of the prophecy of Joel that was fulfilled during his time and to the people that he was prophesying to. But there is also another part of the book of Joel, or the prophecy of Joel, that remained to be fulfilled at a later time. That is especially to do with the outpouring of the Holy Spirit. Inahusiana na umwangilio wa Roho Mtakatifu, mahali ambapo tulisoma ya kwamba naye Bwana akasema katika siku za mwisho nitamimina Roho wangu Mtakatifu juu ya wote wenye mwili, na binti zenu watatoa unabii ama watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Na ninaamini kwamba kwa kiwango fulani huo unabii ulitimilika siku ya Pentekote. Katika Acts chapter 2, that prophecy was partly fulfilled at that time, but in line with the prophecy of Joel that in the last days, kumaanisha kwamba a greater part of that prophecy is yet to be fulfilled, and we believe that it is being fulfilled in the time that we are in. Sisi ndio kanisa ambalo linaishi katika nyakati za mwisho, na kwa hivyo sisi ndio sehemu iliyobakia ya unabii wa Yoeli tutaona ikiendelea ikitimia kwa kiwango kikubwa zaidi.
Umwagilio wa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo siku ya leo we want to take our focus, we will do or we will focus more today on the book of Acts. Tutaweza kukaza macho yetu zaidi kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, na kabla tuende pale, nataka tuanzie mahali ambapo nimetoa kichwa cha neno letu siku ya leo, because I want us to deal with redigging the wells. Redigging the wells, hashtag the Isaac generation. So redigging the wells, hashtag the Isaac generation. Kuchimbua tena visima, na hasa tutakuwa tunalenga sana kikundi ama kizazi cha watu wa aina ya Isaka. So we are addressing ourselves today as that Isaac generation part of the church ambayo Mungu anatarajia tuweze kuchimbua upya visima vya kiroho. Hasa visima hivi ni visima vya kiroho. Na niseme kwamba wakati ule ambapo hatujakuwa na ibada ya pamoja, na baadhi ya mambo mengi Mungu aliyoweka moyoni mwangu wakati ambapo tumekuwa tukiomba na nimekuwa nikiomba kibinafsi for that period of about 4 months when we were unable to gather together for corporate worship, and I indeed spent a lot of time in prayer. Now, there are many things that the Lord laid on my heart, of which have been, and one of the things that God strongly laid on my heart is to do with the redigging of wells, and especially with the rising up of an Isaac generation. Watu ambao watarejelea kuchimbua visima vya kale. Na ningelipenda tuweze kusoma neno la utangulizi kwenye kitabu cha Genesis chapter 26 and verse 18. Genesis 26 and verse 18, ambayo inasema, "And Isaac dug again." I want you to mark those words, Isaac dug again, meaning the wells or whatever he was digging was already there, but had been covered, had been filled. Isaac dug Abraham his father. For the Philistines had stopped them up after the death of Abraham. He called them by the names which his father had called them. Praise the Lord. So tunatoa kichwa cha ujumbe wetu pale ya kwamba naye Isaka akachimbua tena visima vile baba yake alikuwa amechimba. Ni muhimu kukumbuka kwamba Isaka alikuwa ni mwana wa Abrahamu. Sote tunajua kwamba Isaka alikuwa ni mwana wake Abrahamu, na Isaka kuweza kufika mahali pa kuchimba visima ambavyo muda uliopita, miaka iliyopita, baba yake alikuwa amechimba. And with the time, we are not given that part or that side of the story, what really transpired mpaka ikafika kwamba vile visima vimefunikwa. Or maybe we read a little bit more just to get the background there. Katika okay, yeah. And Isaac dug again. Let's repeat because I want to make an emphasis on the Philistines. And Isaac water which they had dug in the well in the days of Abraham his father, for the Philistines had stopped them after the death of Abraham. So we do not know what transpired, nini kilichoendelea baada ya kifo cha Abrahamu. Hatuelewi ni nani aliyezembea, ni nani aliyelegea na akaruhusu Wafilisti wakaweza kufunika vile visima. Hatuelewi that part of the story, hatuambiwi, lakini inaonekana kwamba either kuna watu ama kuna mtu ambaye hakuwajibika baada ya kifo cha Abrahamu, na wale Wafilisti wakaja na wakaziba vile visima vyote, wakavijaza mchanga, na ikawa kwa miaka vimepotelea hivyo. Lakini tunaona kwamba Isaka muda baadaye, na ilikuwa ni wakati ambapo amenuia, ukisoma Genesis hiyo from verse 1, alikuwa amekusudia kwenda Misri.
Kwa sababu ya njaa ya kiangazi. Na ndipo Mungu akamzungumzia na akamwambia, ukae hapa hapa Gerari, ukae hapa hapa kwa hii kiangazi, usiteremke Misri, ukae hapa hapa, na hapa ndipo nitakapokubarikia. Na tunaelewa how the story goes, that indeed when Isaac obeyed God, he sowed seed there and God blessed him. Praise the Lord. Na akiwa pale Gerari, baada ya kusikia sauti ya Mungu ikimwambia asiende Misri, akiwa pale Gerari sasa ametulia mahali Mungu alitaka atulie, ametulia chini ya ufuniko wa mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Isaka asiende Misri kutafuta kutorokea njaa, kwa maana baba yake kuna wakati alifanya hivyo. So akakumbuka baba yake na akajaribu kufanya hivyo. Haikuwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yalikuwa Gerari, akae pale kwenye ile kiangazi. So Isaka kusikia sauti ya Mungu na akakaa pale akatii mapenzi ya Mungu, ndipo ufunuo ukamujilia. Na nataka kusema kanisa la Bwana ya kwamba wakati wowote tumechagua kusikiliza sauti ya Mungu, wakati wowote tumechagua kusikiliza sauti ya Mungu na tumechagua kuweza kutii Mungu na kutii mapenzi yake. Anytime we have chosen to do that, God will always continue to reveal to us his will and his purpose concerning our lives. Praise the Lord. So tunaona Isaka aliposikia sauti ya Mungu na akatii mapenzi ya Mungu pale, Mungu somehow by revelation he began to understand and he remembered, oh, na kuna visima tulikuwa tumechimba na baba yangu katika maeneo haya. Na pole pole akaanza kukumbuka the specific points. If you read the verses that follow, he made no mistake. He began to identify the specific points where the wells had been dug by his father. Na akaanza kwenda point A akachimba. Mnajua kwamba waling'ang'ana na Wafilisti na wakachukua, I mean, let's not get into those details. Akaenda the other point. He was not making any mistakes because he knew specifically where the wells were, where his father had dug, because he was with his father. He was walking with his father. Na hatimaye aliweza kuridig vile visima. Na nataka kusema kanisa la Bwana wapendwa, ya kwamba nasi sisi ni wana wa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Na nataka kusema kwamba Bwana pia anatuita kama sehemu ya kanisa lake, watu ambao watakaokuwa na mwito kama wa Isaka, kuweza kurejelea na kuchimbua visima vya imani, visima vya kiroho vilivyopotelea. Unapotazama kutoka wakati wa Matendo ya Mitume, kanisa lile Yesu aliacha la kibitume, ukiangalia historia ya kanisa utaona kwamba with the time after Jesus resurrected and rose to heaven and left the apostles to continue with the work, and the apostles, as we will see in the book of Acts, did a great job by the Holy Spirit, na wakaweza kuaffect dunia nzima na injili, na mambo makubwa yakatendeka, na kanisa likatikisa ulimwengu wa nyakati hizo. Na tunaelewa kwamba with the time after the death of all the apostles, na baada pia ya wale disciples waliokuwa disciples na discipled na wale mitume wa Yesu pia nao walipokufa, wengine waliuawa kwa sababu ya injili, and there was a great persecution over the church. And then muda tena baadaye kanisa likaoana na serikali. Kiongozi fulani wa Kirumi akawa amekuwa converted into Christianity na akawa sehemu ya kanisa, na nikana kwamba kanisa na state, the church and the state married. Kanisa na serikali ikawa ni kama wameoana. Kutoka hapo kanisa likapoteza sura yake. The church lost face, and idolatry by this leader who converted from paganism into Christianity, the idolatry, the idol worship, the paganism that he Was used to and that he was involved in slowly infiltrated the church. And that's when tunasikia sasa kanisa likaingia historically kwa kile kipindi kinajulikana kama the Dark Age. The church entered into a time of the Dark Age. Na ikawa kwa miaka hiyo yote until probably around the 16th, 17th century pale 18th century kukaanza kuinuka watu kama kina Martin Luther ambao walianza kusoma maandiko vizuri, wakasoma, especially Martin Luther akasoma kitabu cha Warumi, akasoma tena, inasemekana alisoma tena na tena na tena, akaelewa na akafikia mahali pa kuamua ya kwamba salvation is not by works, salvation is by faith. By then what was there was the Roman Church, which of course is what we know as the Roman Catholic. So huyu akakuja na baada ya kusoma maandiko, he was a Roman priest, alikuwa ni kuhani priest, na baada ya kusoma kitabu cha Warumi, he understood what faith is in Jesus Christ. It's not about works, it's about faith in Jesus. Na hapo ndipo akabadilisha mahubiri na akaanza kuongea na kuhubiri na kudeclare kwamba salvation is not by works, salvation is by faith. Na akaendelea kuhubiri kuhusu imani until it reached a point akapata wafuasi wengi, and after some time he was excommunicated, akafukuzwa kwa sababu ya kuenda kinyume na imani ya hilo kanisa la wakati huo. And that's how kanisa la Kiprotestanti lilikuja kutokea. Ikawa sasa kuna wale wameprotest against that Roman faith, against the Roman teachings, na wakaanza kuamini ya kwamba salvation is by Christ through Jesus, is by faith through Jesus Christ. Na wakaanza kuamini sio mkubwa wa dini. Hapo awali ilikuwa kuna imani kwamba hata kama mtu wenu amekufa, ukiona yule kiongozi wa dini, sitaki kutaja majina na hivyo vyeo, ukimuona na umpe pesa kiasi fulani, anaweza kutoa mtu wako kutoka mahali amelazwa mahali na amubadilishe aingie mbinguni with a little sum of money. So now Martin Luther and this other group that waliendelea kupata ufunuo, wakaelewa hapana, ni kwa imani na kuokoka, na Yesu ndiye anapatiana tumaini la uzima. Hallelujah. And with the time the church continued, the dark age began to be faced off with the time. Baada ya hiyo ndipo kukaja movement ingine ambayo ilijulikana kama hali ya ubatizo, baptism by immersion, na mwingine akakuja na ufunuo ulioanza ule muondoko wa Kibaptisti. Mwingine akapata ufunuo kwamba yes, you need to be saved, you also need to be baptized by immersion for your sins to be forgiven. And again, the church embraced that. So another level of the church coming out of darkness came into existence. Praise the Lord. And then kukaja hivi, kukaendelea. And then someone else came with a revelation. Yes, you need to be baptized after salvation, but you also need to live a holy life. And then there came another move that was known as the holiness movement. Ya kwamba unaokoka kwa imani katika Kristo Yesu, unabatizwa by immersion, and then you need also to live a holy life. Praise the Lord. So pole pole, the church was regaining ground. The church was regaining its face back. And then after that ndipo kuliinuka sasa the Pentecostal movement, ambapo sasa kulitokea wengine waliopata ufunuo na wakaelewa kwamba vile vile katika haya maandiko yanayoongea kuhusu wokovu kwa imani katika Yesu, yanayoongea kuhusiana na ubatizo by immersion, yanayoongea kuhusu be ye holy because I am holy, wakagundua pia there is the promise of the gift of the Holy Spirit. Hallelujah. And there arose another great revival, the Pentecostal movement. Praise the Lord, which we are now in. We are in that Pentecostal movement.
Glory be to God. I've just given you a very short history. I didn't get into many details, lakini nimekupatia tu historia kidogo ya kukuonesha ya kwamba through the ages kuna hali hiyo ya watu ambao waliinuliwa na Mungu, watu kama Isaka ambao waliridig, walichimbua tena visima vilivyokuwepo pale awali vya kanisa na vikawekwa mchanga. Maadui fulani kama wakati wa baada ya vifo vya wale mitume and the faithful disciples, kuna huyo adui aliyeinuka. Kuna hayo maroho ya kipagani, maroho ya Wafilisti vile tumeona, yakainuka na yakaziba visima vile, and pole pole kanisa likawa sio vile ambavyo Yesu alivyoliacha. Na nataka kusema kwetu, Mungu anatamani kupata kizazi cha Isaka in our day, kizazi cha watu ambao watatamani kutazama historia. Unajua, Isaka ilibidi akumbuke historia. Isaka ilibidi akumbuke historia yake na baba yake, akumbuke ile kazi walifanya, akumbuke vile visima walichimba. Ilibidi akumbuke hiyo historia na atamani kuona tena vile visima vikiflow. Glory to God. Na Bwana akawa ananisaidia. Ni lazima tutamani kanisa la leo, lazima kupatikane watu ambao watatamani kutazama historia ya kanisa, waone kanisa lile Yesu aliacha. Isitoshe, hata kama hiyo labda ni mbali sana, pia watazame even the past revivals that the church has been in. Revival kama zile za Azusa Street, revival kama za the East African Revival. Yani watu ambao watatamani kutazama historia na watamani a repeat of that history in our day. Watamani hivyo visima walivyonywea wazee wetu tuvinywee siku ya leo. Isaka akatamani yale maji tulinywea na baba yangu, yale maji, vile visima tulichimba na baba yangu, tukanywea yale maji tukasikia vizuri. Many years later vimezibwa na Wafilisti. Akatamani katika moyo wake kunywea vile visima tena, akatamani tena kuona vile visima vikiflow. Na moyoni mwangu nimekuwa na tamanio ya kuona visima vikiflow tena katika kanisa. Nimetamani, Bwana akakoroga moyo wangu that particular time kusoma through the book of Acts. And I tell you, as I read through the book of Acts, the more I read the book of Acts, the more I desired that church of the time of Acts of the Apostles. The more I desire that the church will retrack her steps and begin to learn from history and begin to see the accomplishments by the early church, the apostolic church, and begin to see what really happened, the way the church was at the time. Na watamani kuona kanisa la leo likiwa hivyo. Maandiko yanasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mwingi kuliko utukufu wa nyumba ya kwanza. Na kama tutaweza kufurahia utukufu katika hii nyumba ya mwisho, kanisa hili la mwisho ambalo tunamtarajia Yesu, lazima tutazame utukufu wa nyumba ya kwanza vile ulivyokuwa. Lazima tutazame na tutamani kuridig hivyo visima vya Abrahamu na Isaka. We are the Isaacs of today. The Abrahams are our spiritual fathers. The Abrahams are those spiritual fathers, the Peters, the Jameses, the Pauls, the Andrews, the Barnabases, our spiritual father. We have them, the Martin Luthers. Those are our Abrahams. We are the Isaac generation. We that are waiting for the return of Jesus. We that are waiting and that are groaning in our hearts to see the breaking of one of the greatest revivals in the history of the church. We are that generation. And as that generation, we need to desire like Isaac to see the wells flowing with water once again. Hallelujah.
Tunahitaji kutamani kuona visima hivyo vikitoa maji tena. Na nilipenda kwa muda kidogo, we want to focus our eyes, as I said earlier, on the book of Acts. And we want to see the wells that God is calling us to redig. We want to see the kind of church that Jesus left behind. Yesu hakuacha kanisa lile Yesu aliacha, sio lile kanisa tunaona leo. As I was reading through the book of Acts, I realized we have a church. Lile kanisa Yesu aliacha sio lile liko leo. Na hebu niwaambie kanisa la Bwana, Yesu hatakuja kuchukua kanisa ambalo limepungukia kanisa la Acts. If kanisa hilo tunaona kwa Acts with that power and glory and authority and purity, kama hilo ndilo kanisa Yesu aliacha, atakuja kuchukua kanisa limeshinda hilo. Hallelujah. And I'm telling you, he will do it. And some of us, he will push us to become what he wants us to become. Hallelujah. Because the glory of this house must be greater than the glory of the latter house. Glory be to God. So when we look at our spiritual wells, the wells of the church, when we look at the church to which we are a part today, what do we see? Let's go to the book of Acts and begin to look at a few things, what we see and what we are lacking in the church today. And it is my prayer that as we go through this teaching today, up in you a desire to want to see this in your life as an individual. It will stir up in you to a desire to want to see this in the church of today. Hallelujah. It's my prayer, just as it stirred up in me a desire to see this in my life and ministry and the church today, I pray the same will happen in your life as we go through this teaching. Utatamani sio kufanya, sio kuplay church. We want to be that church. We do not want to act church. We do not want to play church. We want to be that church. Hallelujah. Time for playing church is over. It's time to become church. Time to act church is over. It's time to become that church. It's time to become that church means ecclesia. Ecclesia in Greek. And ecclesia means the called out ones. It's time for us to become the truly called out ones. Ya kwamba tukitaja kanisa hata dunia inatikisa kichwa, inakubali hawa ni kanisa, because kweli tumeitwa kutoka kwa ulimwengu. Lifestyle yetu inaonesha hivyo. Maisha yetu yanaashiria hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Number one, when we look at the book of Acts, number one thing we see is the ministry of the Holy Spirit. When we look at the book of Acts, we see the ministry of the Holy Spirit. And the ministry of the Holy Spirit is one of the wells that today's church must seek to redig. We are in a time when the church has become so religious, but without power. The Bible says, godliness, they behave godly, but lack the power thereof. And the Bible says, from such, run away from them. Because it's about godliness and also about power. Hallelujah. The ministry of the Holy Spirit. Tukisoma kitabu cha Acts chapter 1, we see Christ himself before ascension, he promised the Holy Spirit. Acts chapter 1 and verse 4. Yesu mwenyewe aliahidi, inasema, and being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, you have heard, which he said, you have heard from me. So he tells, Yesu anaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu until Stay here and wait for the promise. The promise which you heard me tell you. Hallelujah. Let's go ahead to see the promise. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. Hallelujah. Ati Yohana alibatizana na maji, lakini ninyi siku ambazo sio nyingi kutoka sasa mtabatizwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So nawaonya msitoke Yerusalemu mpaka mpokee. Let's continue. Verse 6. And he said to them, it is, where are we? Verse 6. Therefore, when they had come together, they asked him. Sasa, Jesus and the disciples are reading on different pages. That's the problem with people in the church. The preacher is reading on one page. The believers are reading on their own page. So Jesus is talking about staying in Jerusalem until you receive power. They are talking about the restoration of Israel. So wanamuuliza Yesu, therefore when they had come together, they asked him saying, Lord, will you at this time restore the kingdom to Israel? And by this they meant, because at this time munajua kwamba Israeli ilikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Si tunajua hivyo? So Israeli ilikuwa wakati wote wa Yesu, Israel was under Roman rule. Walikuwa chini ya utawala wa Kirumi. So hawakuwa na independence yao. So kulingana na maandiko vile alivyoongea kuhusu Mesaya atakapokuja, wa manabii wakasema, Jeremiah vile vile Isaya wakasema na Zakaria, Mesaya atakapokuja atakusanya Israeli, atawapatia nani? Mfalme wao. So for now listen to me. For the Israelites, they were expecting a more political Messiah than a spiritual Messiah. They were looking towards a political Messiah who will deliver them politically. Awapatie rais wao. Awarejeshe utawala wao. That is what the question means. Ni leo, ni wakati huu. Sasa unatuambia tunaona ni kwenda unaenda, kwani haikuwa wakati huu unaturejeshea uhuru wetu tutoke chini ya utawala wa Kirumi? Hello brethren. Unaona hawa wanafunzi hawaoni sawa sawa na Yesu. Na ukiangalia kanisa la leo, we are more earthly conscious. We are more, yani worldly more than we are spiritual. Concern zetu nyingi ni za wapi? Ni za hapa. Concern zetu nyingi sana ni kuhusu ufalme wetu hapa kuliko makusudi na mpango wa Mungu. So they were more concerned about their independence. More concerned about that. They were more concerned about the worldly, whatever is worldly, worldly things. But Jesus' concern was about his kingdom reigning on the earth. Are you there, brethren? The church needs to be delivered from a worldly mind. The church needs to be delivered from the world. We are in the world, but we are not of the world. Glory be to God. Na ndio unaona in John chapter 6, when Jesus performed many miracles, he fed them with bread, he fed them with what? With fish. He performed miracles, wakakula, wakashiba. The Bible says they tried to make Jesus their king by force because they were more concerned on the earthly things than on the purposes, the eternal purposes of God. They were more concerned on earthly and worldly things. So wakaona huyu akikuwa king wetu, huyu akikuwa rais wetu, hakuna kwenda kulima shamba. Kila asubuhi tunamuendea tu anafanya miujiza, breakfast inamwagika hapo. Lunch ikifika tunamuendea anafanya miujiza, sijui siku hiyo itakuwa ni kuku na mkate, atabadilisha menu kidogo. Jioni ikifika anafanya miujiza mingine. So to them, that's the kind of Messiah they hoped for. One who will sort out their issues. Are you there? But God was sending a Messiah Who will not only liberate them, who will not just liberate them katika hali ya politically, but will liberate them spiritually from the bondage of sin and the bondage of the law. Amen. Then the Bible says, where are we? Okay, yeah. This is John's, just put it back. John 6:14, that's where, okay. Let's go back to Acts. And he said to them, it's not for you to know times or seasons which the Father has put in his own authority. It's not for you. So wanauliza kuhusu uhuru wao, anawaambia hiyo si shughuli yenu kujua ni lini. Hiyo si, kwa sababu hata Yesu ni kama hapo Baba ndiye anajua. Unajua kuna mambo mengine Baba tu ndio anajua. Hata Yesu si alikiri kwamba hata kurudi kwake yeye hajui. Hiyo ni mambo iko na nani? Na Baba. Yeye Baba Mungu ndio anajua hata siku ya kurudi kwa Yesu. Yeye anangojea tu kuambiwa, my son, go. Go and take my children. They are ready. Praise the Lord. So inaendelea kusema, and he said to them, okay, it's not for you to know times or seasons which the Father has put in his own authority. Continue. But you shall receive power. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria to the end of the earth. Glory be to God. So Yesu akabadilisha topic, akawarejesha kwa ile page anasoma. Wao wako kwa independence yao. I'm talking about you receiving power so that you may become my witnesses. Nyi mnaona tu Israel as a people becoming independent from Roman rule. Nyi mnaona tu paka hapo, but as for me, ninaona mkiwa mashahidi wangu mtakaofungua Yerusalemu, mfungue Judea, mfungue Samaria, na pia mfungue miisho ya dunia. Hallelujah. That's what I'm seeing. Nyinyi mnaona tu ufalme wetu hapa. Hallelujah. And that's what God is seeing with the church today. God is seeing you as an ambassador that will set nations free. Can you say amen, somebody? Hallelujah. Now, when you go to, so that was, Jesus was reminding them concerning the promise. Now, Acts chapter 2, the promise is fulfilled. Acts 2 and verse 1, we see now the promise. We are talking about the ministry of the Holy Spirit. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Continue. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Verse 3, continue. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each one of them. Continue. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. So behold, the D-Day came. The day that Jesus told them, in a few days to come, you shall all be filled with the Holy Spirit. So stay at Jerusalem. Amen. And when the D-Day, the big day, the Pentecost day came, they all received, according to the book of Joel, in the last days, I shall pour out my Spirit. Your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. The day came and they received the baptism of the Holy Spirit and they spoke in various tongues. Amen. And I pray that in the church today, people will desire the baptism of the Holy Spirit. Usitosheke na kuokoka tu. Haitoshi. There is another promise. There is the promise of the baptism of the Holy Spirit, where you get immersed and you begin to flow in the different gifts of the Holy Spirit. You speak in tongues. You begin to flow in various ministries. Every believer, don't go to heaven before you experience the baptism of the Holy Spirit here on earth. So can you make it your prayer? Don't wait for someone to lay hands on you. Can you make it your prayer? Lord, I need your Holy Spirit. We have seen people being filled with the Holy Spirit with nobody laying hands on them. If you desire the Holy Spirit, He will come upon you. I was filled with the Holy Spirit as a high school student in a Christian Union rally. Just lifted my hands. We were told, fungua mdomo, ongea lugha yoyote. Nikafungua.
Nikasikia nguvu sijawahi kusikia maishani mwangu. Ulimi ukabadilika. Hallelujah. Even as I speak, you can receive the Holy Spirit. Peter was just speaking to the house of Cornelius, and they received the Holy Spirit. Because their hearts were prepared. They desired God. If you desire God, He will fill you. Mama, hata ukiosha vyombo, Roho Mtakatifu anaweza akakukujilia. There's a brother whom had been prayed for to receive the Holy Spirit. Amewekelewa mikono apokee. One day ana ride baiskeli akiabudu, Roho akamshukia akiride bike. Akaanza kuongea in other tongues as he was riding his bicycle. Na kwa sababu ni Roho, hakuanguka. Haku lose control. Akikuangusha ni sawa, atakuchunga. Lakini anaweza kukuchunga pia usianguke, ndio ujue this is the divine hand of God. Praise the Lord. The church needs to redig the well of the ministry of the Holy Spirit. We have become so religious. Tunaitwa tu Pentecostal churches, but there is no Pentecostal experience. We need to desire Pentecost in our lives. Begin to pray, Lord, I need Pentecost in my life. And the Lord will visit you. There is a family we had prayed for here in church. One time we laid hands on them, nothing happened. And then one night wakiwa nyumbani kwao, mke na mume, the brother went to be with the Lord. Some years later, he's in heaven now as we speak. They were our members in church here. So wakiwa tu kwao kwa nyumba usiku wa manane, they just felt an unusual presence in the house. They felt an unusual presence. Watoto wakaanza kulia kwa bedroom yao. Wazazi wanasikia kuna kitu hawaelewi. Mama kuinuka aende kuangalia nini kinalilisha watoto, lakini anasikia kuna uwepo fulani unamshinda nguvu. She fell down kando ya kitanda, began speaking in other tongues. Mzee kuamka kuangalia nini mbaya na mama, na yeye chini. And I'm telling you, they couldn't wait for Sunday wakuje watoe ushuhuda hot hot. Hey, they were burning with the fire. Pastor, tuko na ushuhuda. We are living in those days once again. The Holy Spirit is doing it. Once again, for those who desire, Jesus said, if you are thirsty, come and drink. For those who are thirsty for the Holy Spirit, Jesus is going to fill you. Utaweza wekwa mikono upokee, pia anaweza amua akutembelee ye mwenyewe. Na upokee, na ujazwe, na uanze kuimba wimbo mpya. Hallelujah! The ministry of the Holy Spirit. When you go to the book of Acts chapter 13, let's just look at the ministry of the Holy Spirit now, the Spirit-filled church. We are talking about now a church that is allowing the Holy Spirit to move in their midst, to work in their midst. Acts 13, we all know this now. In the church that was at Antioch, there were certain prophets and teachers. Barnabas, Simeon, who was called Niger, Lucius of Cyrene, Manaen, who had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. Verse 2. As they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said, now separate to me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Verse 3, continue. Then having fasted and prayed and laid hands on them, they sent them away. The Holy Spirit said, separate to me Barnabas and Saul. Can you say the ministry of the Holy Spirit in the church? When the Holy Spirit is allowed to work in the church, we don't even struggle to do ministry. He gives direction. He speaks to us. He tells us what to do, what not to do. And I am praying and I am desiring that at this juncture, may the Lord begin with us afresh. Baada ya hiyo miezi minne tumerejelea, Bwana na aanze na sisi na muondoko huu wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu muondoko huu wa Roho Mtakatifu ndio ile revival. Will be filled with the Holy Spirit carelessly. Did you get my words? People will just be filled carelessly with the Holy Spirit. I'm telling you. Woo, hallelujah. Hata mtu anaombewa aokoke saa hii, ukiendelea kumuongoza ombi la toba anachukuliwa. Anaanza kuongea vitu vingine. Unamwacha, unamuencourage aendelee. Hallelujah. The Holy Spirit is coming back to the church. Take this prophetically if you wish to. But I'm telling you, we are in that season. The ministry of the Holy Spirit is coming back to the church. Amen, amen, amen. Ukiangalia Acts chapter 10 pale and verse 19, we see now, as we finish this point, we see the Holy Spirit dealing with individuals. This is Peter. I don't want to get into the long story. Munajua alikuwa amenenewa na Mungu kuhusu achinje, amuke, achinje, akule vitu ambavyo Waisraeli hawakuli, akakataa, akasema yeye hawezi. The story is long there. Then kuna watu wametumwa na Cornelius waende Joppa watafute mtu anaitwa Peter kwa nyumba ya mtu anaitwa Simon. Na wakiwa pale, Simeoni naye anaona yale maono, and then Roho Mtakatifu akamzungumzia. Twende pale, turudi hapo. The Holy Spirit spoke to him. Verse 19. While Peter thought about the vision, so after he had seen the vision and he was still meditating, what could this be meaning? The Spirit said to him, "Behold, three men are seeking you." And if you read the story, well, three men were at the door waiting for. Brethren, we need the Holy Spirit in these days we are in. The Holy Spirit who will even speak to you personally. Hata atakuona usipitie hapo. Like the story of my wife. Amepotea Nairobi. And then akawa ame take the wrong turn. The Holy Spirit spoke to her. "You have taken a wrong turn. Rudi hivi." And she obeyed. Akarudi hivyo, akapata ile njia alikuwa anatafuta. The Holy Spirit can minister to you so personally. Brethren, we need to restore back the ministry of the Holy Spirit. We need to redig the well of the Holy Spirit. Look at another person, another individual. The Holy Spirit dealt with individuals. 16 and verse 6. This is Apostle Paul, full of fire, fire to preach, full of zeal to preach. Paul was so zealous, he would, I mean, just allow me, he would even preach to trees if allowed. Now when they had gone through Phrygia and the region of Galatia, they were forbidden by who? By somebody, by someone. Apostle Peter. Apostle Paul were forbidden by the Holy Spirit to preach the word in Asia. Kaambiwa msiingie huko. They obeyed. Tuendelee. They saw another green area. Ah, hapa ni pazuri. After they had come to Mysia, they tried to go into Bithynia, but the Spirit did not permit them. You can read the story. The Spirit dealt with individuals here. Amen. And when they obeyed, utaona verse 8, Paul saw a vision of a man from Macedonia calling him. Akimfanyia hivi, kuja utuhubirie hapa Macedonia. It was a vision. That is, I think, verse 9. Yeah, verse 9. And when Paul woke up in the morning, he got a revelation. This man calling me is the Holy Spirit directing us to go to Macedonia. And if you didn't know, if it will interest you, that was the beginning of the Philippian church and the Thessalonian church. Because Paul obeyed the voice of the Holy Spirit. How many times we miss it because we didn't listen to the Holy Spirit. Wapendwa, naomba tuchimbue tena visima vya Roho Mtakatifu. Another person as we finish. The Holy Spirit dealt with individuals who are sensitive. Chapter 8 and verse 29. This is Philip. Ameambiwa aende jangwani. Alikuwa anahubiri Samaria, watu wameokoka, amekemea mapepo imetoka. Hallelujah. Powerful things have taken place. Then the Spirit said to Philip, "Go near." Now, okay, tayari ameenda kule jangwani, ameona yule the Ethiopian eunuch, ametoka kuabudu Jerusalem, anasoma scroll, anasoma Isaiah 53, haelewi. Mungu akaona this man akona kiu, ni Muethiopia, ni Muafrika.
Lakini ako na kiu mpaka ametoka Ethiopia amekuja kuabudu Jerusalem. Mungu akamwambia Filipo, wacha umati, enda jangwani, I have one soul. Akaenda akaona ule jamaa vile anapambana kusoma, and then the Spirit said to Philip, go near. I desire, brethren, I'm telling you, this is my desire. Kusikianga sauti ya Roho hivyo so closely, mpaka anakuambia karibia huyo mtu, huyu ni nafsi leo, anakunenea tu, enda utembelee ule neighbor leo, nataka kumuokoa. You are sensitive enough. And when Philip went near, akamuuliza, do you understand what you are reading? Akamwambia, nitaelewaje mpaka mtu anifundishe? And you know the story, the man gave his life to Jesus. Hallelujah. God is desiring that the church redigs the well of the ministry of the Holy Spirit. Let's rise and pray. Our Father, in the name of Jesus, we thank you that we are of this generation that you are seeking for. This generation, oh God, the Isaac generation. Kizazi cha watu ambao Bwana hawatatosheleka na vile hali zilivyo katika kanisa na katika maisha yao. Kizazi cha watu ambao watatamani kuona tena vile visima vikiflow. Watatamani kuona tena wakinywea maji ya vile visima vilivyochimbuliwa pale awali. Kama ilivyokuwa na Isaka, akatamani kuona tena vile visima vikiflow maji. Akatamani kuona tena akinywea yale maji matamu mazuri ya vile visima vya baba yake. Bwana, sisi ndicho hicho kizazi ambacho unataka tuweze kurejelea na kuchimbua visima, hasa kisima hiki cha Roho Mtakatifu. Naomba Bwana, kupitia kwa ujumbe huu utembelee watu wako. Tembelea watu wako Bwana, ndani ya roho zao, ndani ya maisha yao, wale wanaotufuata kwa njia ya mtandao, wale wako hapa Bwana, kanisa lako lote, tembelea watu wako Bwana, maana umesema katika nyakati za mwisho utamwaga Roho wako Mtakatifu, binti zetu watatabiri, wazee wetu wataota ndoto, na wana wetu wataona maono. Bwana, na itimie kwetu. May we receive a rebaptism of the Holy Spirit. Oh God, may we be so close to the Holy Spirit, so sensitive to Him that He can speak to us even when we are going wrong. He can give us even direction. He can, oh God, even tell us what we need to do. Lord, we desire this closeness with the Holy Spirit. We desire, oh God, bring us there, for we desire it, our Father. We thank you. Bless us, oh God. Bless even our viewers. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tumpe Bwana makofi. Amen, amen, amen. Amen.